فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala nyingine, muulizaji anasema tumeona katika baadhi ya nchi wanyama wa aina mbalimbali hupiganishwa katika minasaba mbalimbali. Je, hii inajuzu? Jawabu yenye ilmu ni kwamba jambo hilo halijuzu, ni haramu. Na mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah amesema kwamba katika kujibu swala hili kwamba hilo halitokani isipokuwa na mtu ambaye hana rehma katika nafsi yake. Kuwapiganisha wanyama kunafanywa na watu ambao nafsi zao hazina huruma, hawana rehma kabisa, kwa sababu mnyama ana haki zake, na vile vile kuna mambo ambayo inatakiwa aepushwe, kwa sababu yeye pia anapata maumivu na yanamsibu yale ambayo yanamsibu binadamu katika madhara, na kwa ajili hiyo inapasa aondolewe madhara, wala hairuhusiwi kisheria mwanadamu amdhuru mnyama kwa hali yoyote ile isipokuwa kwa ajili ya maslaha ya kumchinja na kunufaika na nyama yake. Vinginevyo kumletea madhara yoyote yale bila ya maslaha, jambo hilo halifai. Kutaka watu wakae watazame namna gani wanyama wanapigana, basi hilo kwa kweli halifai kisheria. Na imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu na imetolewa na Abu Daud na Tirmidhi. Baadhi ya maulama wamesema ni dhaifu, lakini wengine wamesema ni sahihi. Nayo ni kauli Ibn Abbas, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ani tahrishi baina albahaim, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuwachonganisha wanyama, kwa maana kuwapiganisha, kuwashawishi wapigane ili utazame namna gani wanavyopigana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hilo. Na samahat mufti wetu Al-Khalili hafidhahullah wa raah amesema vile vile kuna riwaya ambayo hajui kama ni sahihi au la, ni kwamba jambo hili la kupiganisha wanyama ni katika ada za qaumi Lut, ni katika ada ulikuwa za au kawaida ya watu walikuwa wakifanya amali ya qaumi Lut. Kwa hivyo inatosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, ikiwa hadithi hii imesahihishwa na baadhi ya wenye ilmu na baadhi ya wenye ilmu. Na vile vile ni katika linalochukiza zaidi ni kwamba hizi ni katika kawaida za watu wa qaum walikuwa wakifanya amali ya qaum Lut, kama itakuwa imethibiti riwaya hiyo. Lakini pamoja na hayo, kwa ujumla Uislamu umempa mnyama haki yake katika rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hata watu kuwafanya wanyama kama ni baraza au viti, wakawakalia migongoni wakakaa wanapiga sogo, wanapiga soga, ikawa wamewakalia migongoni wanyama wakawa wanazungumza. Hilo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza kwa ajili ya kumrehemu ile mnyama, kwa maana mtu asimtumie isipokuwa anapohitajia katika safari zake, lakini akishafika safari ashuke ampumzishe, isiwe amekaa juu ya mgongo wake ikawa anazungumza bila kujali kwamba yule mnyama na yeye vile vile anachoka na kuumia. Kwa hivyo mnyama vile vile anatakiwa arehemiwe. Bali hata katika kumchinja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru kwamba apewe raha, asiadhibishwe. Amesema sallallahu alaihi wasallam, mnapochinja basi chinjeni vizuri, na mmoja wenu akinoe vizuri kisu chake na Ampumzishe au ampe raha yule mnyama ambaye anataka kumchinja. Kwa hivyo hii rehma imeamrishwa kwa wanyama, na kwa ajili hiyo moja kwa moja unafahamu kwamba kuwapiganisha wanyama si katika kuwarehemu, na hiyo ni kinyume na aliyoamuru sallallahu alaihi wasallam katika kuwarehemu wanyama. Wallahu a'lam.